Kwa hiyo huyu ni Mtakatifu Teresa wa Avila, bikira na mwalimu wa kanisa kama nilivyowaambia kwa kifupi, ambaye safari ya kiroho anaieleza katika mfano wa ngome ya ndani kupitia vyumba saba, na hizo ni hatua zenyewe. Unaanzia huku nje, yaani hatua ya kwanza mpaka ya tatu ni makao ya makuzi tendaji. Makuzi tendaji maana yake ni safari ya toba. Hapo mwanzoni wewe unakuwa ni wewe Vestina Tibenda wa kawaida na mambo yako, leo unaiba, kesho unafanya nini? Neema ya Mungu inafanya kazi, unaungama, unaanguka tena. Kwa hiyo hapo unakuwa una struggle mwenyewe kwenye safari ya kiroho. Lakini ukiendelea kidogo, ukifika kwenye makuzi tendewa, kwenye mpaka hatua ya sita, hapo neema ya Mungu inakuwa inatawala. Kwa hiyo katika hiyo hatua tendewa tunasema kwamba Mkristo au roho haifanyi tena dhambi za mauti, dhambi kubwa za makusudi unakuwa hufanyi tena, yaani ni ile ya kupitiwa tunasema kibinadamu, lakini kwamba uende kuiba uwe na nia mbaya kabisa ya dhati, hiyo unakuwa hiyo hatua umeishaivuka. Na unapofika sasa kwenye muunganiko wa kimistiki na Mungu, hapo sasa huyu Mtakatifu Teresa wa Avila mwenyewe katika umri wa miaka 60 alifunga ndoa ya kiroho na Yesu, na akamwambia Yesu kwamba kuanzia leo yale ya kwako yatakuwa yangu na ya kwangu yatakuwa yako. Wakafanya huo mbadilishano ambao ni wa kiroho. Na watakatifu wanaofika hapo tunajua kwamba wengine wanapata hata neema nyingine nyingi za kimisti. Kwa mfano Mtakatifu Padre Pio tunamjua ni famous sana. Alipofika hiyo hatua alipata neema ya bilocation. Anakuwa hapa kwa Wakaimela anasikiliza habari za bustani, lakini yuko Tabata ofisini anaendeleza vipindi, yuko St. Joseph. Yaani unakuwa sehemu mbalimbali kwa wakati mmoja. Ni neema za pekee kubwa ambazo watakatifu wanazipata kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe anavyoamua. Kwa hiyo hata huyu hapa alipata hizo neema kubwa, na hicho kitabu alichoshika na hiyo kalamu ya kizamani ambayo ni ya unywea, basi ni kuandika hiyo mafundisho yake ya kiroho. Mtu akija kuitwa kwamba fulani ni mwalimu wa kanisa, maana yake mafundisho yake yana mamlaka kanisa zima la kiulimwengu. Hata akiongea Papa Francisco anamkoti, akiongea Askofu Mkuu wa Dar es Salaam anamzungumzia, kwa sababu ni mtu ambaye mafundisho yake yana mamlaka katika kanisa lote ulimwenguni kote. Ndio maana anatangaza mwalimu wa kanisa. Sasa nakwambia ukishafika katika hatua ya saba, basi wewe huna tena dukuduku na mambo mengine. Ndio unasikia kama akina Mtakatifu Polikarpo wanawachuna ngozi, anachekelea. Mtakatifu Stefano anasema, mbona mnachelewa jamani, waisheni nani hayo mawe mnipige. Kwa sababu gani? Kinachoendelea ndani yako ni hicho cha chini. Chochote kisikusumbue wala kisikupe taabu. Mungu pekee yake anatosha. Haleluya.
Amina.